Na katika kusherehekea siku hii ambayo kila mwaka Umoja wa Mataifa huadhimisha kwa kuangalia mafanikio na hata changamoto zinazowakabili wanawake, Kauli mbiu ya mwaka huu inawapa msukumo zaidi wanawake kuwa na fikra mahususi sawa na wanaume na ubunifu wa kuleta mabadiliko ya maendeleo na hata kuwa na ujasiri zaidi kufanya mambo makubwa. Ripoti ya mwandishi wetu Salma Mohamed inaangazia wanawake walemavu katika chuo cha mafunzo cha walemavu kilichopo huko Mombasa kinachojulikana zaidi kama APDK, ambapo wanawake hao wameadhimisha pia wao wana fursa ya kutenda kazi kama wanawake wengine.
Hapa ni katika chuo cha mafunzo cha walemavu. Wanafunzi hapa hupata fursa ya kujifunza ufundi na baadaye kujiajiri. Kuna wanaotengeneza mapambo kama shanga, kuna ufundi wa kutumia ngozi, masuala ya kuchonga vinyago pamoja na programu za kujijenga kijasiriamali. Scholastica Injira ni mfano wa mwanamke mlemavu. Yeye ni fundi wa kutengeza bidhaa za ngozi. Anasema aliipenda kazi hii licha ya kuwa inahusishwa na wanaume.
Ni kazi ngumu yenyewe. Na wanaume huwa wanashangaa, maana ukiangalia mara nyingi tunatumia glue ambayo tunashikanisha nayo hizi ngozi, tunatumia vitu kali kali ambavyo vina hata mtu akija hapa akifanya hii kazi, wakati mwingine unampata ameenda anasikia ni kama kisunzi.
Wanawake walemavu wanasema hujipata katika hali ya kutengwa na husalia wapweke maishani. Hapa anaeleza anayopitia kama mzazi wa pekee.
Na mtoto msichana mkubwa na mdogo ni wa kiume. Na mara nyingi mimi husimama kama baba tena mama. Na vile unavyoelewa watoto wakiwa wakubwa mara nyingi huwa wanataka wazazi wawili.
Kwa wengine hali ni tofauti. Elizabeth Katile ni mwanamke aliyeolewa. Tunakutana naye akiwa katika kazi ya kutayarisha mapambo ndani ya karakana hii ya Bombolulu. Mumewe si mtu mlemavu, lakini alimkubali na wamejaliwa watoto watano.
Kuna hiyo hali ya kutengwa, na hasa ukiangalia wamama walemavu wengi wamekuwa ni wa single parents, maana jamii haiwakubali. Sisi ambao ni walemavu, wamama walemavu, ni sisi tujitoe, tujionyeshe kuwa tunaweza.
Mataifa mengi duniani yamejitahidi kutoa nafasi kwa walemavu, lakini wanahisi bado mengi yanastahili kufanyika ili wajihisi kukubalika katika jamii.
Mwanamke mlemavu ni mke nyumbani, mwanamke mlemavu ni mama, mwanamke mlemavu ni mtu wa maendeleo katika jamii. Kwa hivyo tunaomba aweze kupatiwa ile kuonekana, ile visibility ndio tumekosa. Mambo ya ulemavu katika vitabu na katika nakala ni mazuri sana na ni matamu, lakini ukija mashinani utakuta mwanamke aliye mashinani hajui haki zake kama mwanamke mwenye ulemavu. Ukienda katika nyanja nyingi, nafasi za walemavu ni nyingi zimetengwa. Ukienda katika women movement, hakuna mlemavu.
Tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani, wanawake walemavu bado wanapitia changamoto sihaba. Moja ya changamoto ni kubaguliwa na wanawake wenzao. Karakana kama hii ya Bombolulu inatoa fursa kwa wanawake kujihamasisha na vile vile kufikia malengo yao ya kimaisha. Salma Mohamed, VOA Mombasa.